Asanteni sana. Kwa majina ni Lucy Murungi. Lucy Murungi is from Mount Kenya, Mount Kenya East. Mount Kenya East, mahali tunalima miraa. Yes. Form ni two term. Form ni two term na Professor Kithure Kindiki. Professor Kithure Kindiki, sisi kama Wameru amehakikisha tumebenefit kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na huyo ndio kingpin wa Mount Kenya, either you like it or not. Nimeona wapuzi kidogo wakinitukana kwa mtandao, na waambie kingpin wa Mount Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Huyo ndio ameunganisha mlima yote. Saa hii kila mtu kwa mlima anaimba two term, two term, two term. Wamekataa maneno ya Gachagua. Ona right now Gachagua want to betray Malala. Na vile Malala amesimama na yeye. Eh? Na mimi naambia Malala hivi, don't waste your time with Gachagua. Rudi kwa timu yako ya two term. Wewe unda ni nyumbani. East or the West, home is the best. Kuja ungana na Professor Kithure Kindiki, muendeleze serikali mbele. Na Gachagua kila wakati anajishimbianga shimo mwenyewe. Sasa DCP without Malala is nothing. DCP minus Malala kwisha. Na kuambia ukweli. Hata nimeona youth wa Mount Kenya, wa Meru kule kwetu, wamesema Gachagua ni mkabila na hataki benefit za youth. Ameshatupa candidate mwenye alikuwa youth wa DCP, ameweka wale wanamnufaisha wenye wako na pesa ya kumpatia, na sababu wale youth hawana pesa ya kununua, ashawatupa. So youth wamedeclare Gachagua asiingie Meru tena. Hii DCP inaanguka asubuhi mapema. Na hiyo sikio aliwaambia mshike hapa mbele, Gachagua atawakata hiyo sikio. Wameru ameni kwa hiyo chama ya Gachagua. Gachagua ni mkabila. Muntu aniambie one development Gachagua alifanya Meru the time he was deputy president for 2 years. Actually, nafasi zilikuwa zinatoka za Wameru serikalini, anapeana kwingine. Additionally, hata Wakikuyu wao hakuwa anawapenda. Wakati Gachagua alitolewa, ndio akina Kabogo walipata kazi, akina Lee Kinyanjui. Ni mtu ambaye alikuwa ana block kila mtu wa Mount Kenya asikutane na rais na asibenefit. So kama wakati alikuwa na nafasi kwa serikali, alikuwa na uwezo wa kusaidia Wameru na youth wa Meru awaandikishe kazi, awaempower, hakufanya hivyo. Mnafikiria ni saa hii atawasaidia?
Nani hiyo data uko nayo? Hiyo data ya assistant.
Saa hii atawasaidia youth wa Meru?
Ile police status.
Hivyo mumetoka kwake, unganeni na
Police status, eh? Eh.
Inaitwa hivyo.
Professor Kithure Kindiki, ndio saa hii ako na interest
Iko nayo eh?
Mzee alituma kwa Zoho.
za Wakenya wote
Alituma?
Zoho.
kwa hati yake,
Mzee alituma lini?
na ndiye atasaidiana na Ruto kuendelesha Kenya
Hiyo wakati alituma bulletin
Juzi.
mbele.
last week. Vile mliland lini?
Land.
You cannot rely on someone mwenye ajui anaelekea wapi. Ninaomba youth wa Meru County, mumeona kwa umbali, dalili ya mvua ni mawingu. No smoke without fire, the earlier the better. Unganeni na Professor Kithure Kindiki, ndiye ako kwa uongozi saa hii, na Ruto akitoka, tuko na bahati sana, hii kiti iko kwa mikono yetu. For the first time Mumeru amekumbukwa na Ruto. Nawaambia Wameru, wacheni kuchezea hii chance. Shikilieni Kithure Kindiki mkono vizuri. 'Cause after Ruto, he is the sixth president of Kenya. Kila mahali Kindiki anaenda anapendwa. Alienda Nyanza, Wajaluo wakamcrown as their kingpin. Anaenda Western anakubalika. Anaenda Mandera, Wasomali wanamkubali. Leo ameshinda Nyahururu. Kila mtu Nyandarua amesema two term. Hata walikuwa wanasikia hiyo jina Gachagua wanashangaa.
Kila Mkikuyu saa hii ni two term, two term, two term. Hata tunashangaa. Kumbe Kindiki ni simba hivi, simba ya Meru. Asante sana.